Naam Sheikh. Anza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa rusulan qad qasasnahum 'alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum 'alayk wa kallama Allahu Musa taklima. Sadaqa Allahu al-'azim. Tuendelea na suratu An-Nisa, tuko katika aya 100
64.
164. Baada ya kutaja Mwenyezi Mungu aya hii iliyopita akasema, inna auhaina ilayka kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Sasa aya hii, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk, na wa arsalna, na tumetumiliza, rusulan, wajumbe, qad qasasnahum alayka, tumewasimulia hao kukusimulia wewe, tumewataja kama hao waliotajwa kwenye aya hii iliyopita, min qabl, kabla ambao tumewatumiliza kabla yako wewe, wa rusulan lam naqsushum alayk, na kuna wajumbe wengine tumewatumiliza tuja kusimulia wewe, kama tutakaposikia idadi hawa manabii na idadi ya mursalin. Ruya imepokewa annahu ta'ala ba'atha 8,000 nabiyin, 4,000 min bani Israila wa 4,000 min sairi nasi. Imepokewa kwamba Mwenyezi Mtukufu ametumiliza manabii 8,000, 8,000, 8,000, 4,000 wanaotokana na Banu Israila na 4,000 wanaotokana na baki ya watu wengine wasiokuwa katika wao. Qalahu Sheikhu fi surati Ghafir. Huyu ni Jalaluddin Suyuti anasema maneno haya ameyasema Jalaluddin al-Mahalli katika suratu Ghafir. Na Jalaluddin al-Mahalli yeye ndo anaanza kufasiri kuanzia suratul Kafi mpaka mwisho tena umsafu. Kisha huyu ni shekhe wake huyu Jalaluddin Suyuti. Sasa anasema qalahu Sheikh, maneno yake anasema Sheikh katika suratu Ghafir. Alafu yeye huyu akaomba Jalaluddin Suyuti aifasiri hii nusu iliyobakia kuanzia suratul Fatiha mpaka kwenda suratul Israi. Akatahadhari wewe, akasema hawezi kuingia kwenye mkondo ambao alopita shekhe wake, lakini mwisho akakubali. Na ukiitizama hii Jalaleni utaona kwamba kama mfasiri ni mtu mmoja, namna ile nidhamu na mtungo uliokwenda kama alivyokuwa akipita shekhe yake Sheikh Jalaluddin Mahalli, pahala pa kutaja qiraa anataja qiraa, pahala pana nahwu kidogo anataja nahwu, pahala pana sarfu kidogo anataja sarfu, pahala kidogo pana usul anataja usul, pahala kidogo kuna balagha anataja balagha. Basi naye kapita mapito hayo hayo. Mtu hataki kitabu hichi kitabu hawezi kufahamu kama lawa itaondoshwa majina, atajua hichi kitabu mtunzi ni mmoja, ule mtungo namna ulivyokwenda, kama majmui, kama majmui sherehe ya Al-Muhadhab kaianza Imam Nawawi Kisha akaiwacha hajamaliza, akaja akaombwa Tajuddin Subki, akaja akaenda nayo na yeye hakumaliza, akafariki. Akaombwa mwingine akataanza naye akaimaliza. Ukitizama ile nidhamu yake utaona kama mtunzi ni mmoja. Kwa hiyo hii yote mwenyewe Mwenyezi Mungu ni katika mawahibu yake kuwapa hawa wanazuoni. Kwa hivyo hapa kataja Jalaluddin Suyuti rahmatullah alayhi kwamba idadi hii tuliotaja ni ameitaja Jalaluddin al-Mahalli rahmatullah alayhi katika suratu Ghafir, lakini ndani kwenye hashia atatuwekea uzuri zaidi. Na sura hii nini, aya hii anasema rusulan, naam, qawluhu wa rusulan qad qasasnahum alayk, hadha raddun liqawli alyahudi lilmustafa alayhi salatu wasalam, innaka lam tadhkur Musa ma'a ma adadtahu min al-anbiya'i, fahadha dalilun ala adami risalatika faradda dhalika Allahu bihadhihi al-aya wa bima ba'dahu. Hii aya tuliyosoma jana Nabii Musa hakutajwa kwenye aya kama tutaitazama uzuri, eh? Sasa hawa ahli Mayahudi hawa wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe umehukumtaja Musa pamoja na kuhesabu kwako kwa manabii, na hii ndio dalili ya kukosekana kwamba wewe pia huna ujumbe, hukupewa ujumbe, si mtume wewe. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta hii wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Hii ni radu inarudi Mayahudi kwamba unasema kwamba hakumtaja Musa, basi Mtume sallam kasimuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wajumbe Mwenyezi Mungu kamtajia, kuna wengine hajamtajia. Kwa hivyo Musa atakuwa ni katika hao waliokuwa hakutajwa. Kisha akaleta mbele aya, Mwenyezi Mungu akamtaja Nabii Musa alayhi salam, wakallama Allahu Musa taklima, na amemsemesha Mwenyezi Mungu Nabii Musa kumsemesha. Basi farada Allahu bihadhihi al-aya wa ma ba'dahu qawluhu ruwiya annahu ta'ala ila akhiri. Tumesoma katika hii Jalalaini amesema ruwiya annahu ta'ala ba'atha 8000 nabiyyin. Anasema hapa Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, qawluhu ruwiya annahu ta'ala ila akhiri, hadhihi riwayatu dha'ifatun, riwaya hii iko dhaifu. Falidha, kwa sababu hiyo, tabarraa minha almufassir, mufassir yeye kajitakasa nayo kasema nini? Kwamba qalahu ash-shaykh fi surati Ghafir. Hii idadi iliyotajwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu katumiliza 8000 nabii, 4000 min bani Israila wa 4000 min sairi nas, qalahu ash-shaykh fi surati Ghafir. So yeye Jalaluddin kasema shekhe wake Sheikh Jalaluddin al-Mahalli rahmatullah alayhima. Kwa hivyo hii hadhihi riwayatu dhaifa, hadhihi riwayatu dhaifatun, hii riwaya ni dhaifu. Walidha tabarra minha al-mufassir. Wa riwayatu al-mashhura, na riwaya iliyokuwa mashuhuri, anna al-anbiyaa 100,000, manabii hawa wako 100,000. Wa fi riwayati 200,000, riwaya nyingine wanasema 200,000. Wa 24,000, na 24,000, yani 124,000. Na riwaya nyingine inasema 224,000. Farku ni 100,000 nzima. Naam. Ar-rusul minhum 313 au 14 au 15. Na katika hao manabii idadi iliyotajwa hapo nyuma kwamba ni 124,000 au 224,000, kati yao kuna mursalina 313. Itakuwa sawa kama idadi ya Ahli Badri au idadi ya wale ashabu Talut, au kuna pia kuna khilaf au 14, yani laki moja nini 314 badala kwa 313. Kuna riwaya nyingine labda nisema 314, nyingine sema 315. Wa baada dhalika falhaq, na baada hapo ilikuwa haki annahu lam yablughna adaduhum ala sahih. Anasema Sheikh Ahmad Sawi ilikuwa haki hasa iliyothibiti kwamba haijatujia idadi iliyokuwa sahihi ya hawa Mursalin. Wa inma hiya ahadithu mukhtalifa, ni hadithi zilizokhtalifiana. Takbalu ta'an, nakubali ndani kuwa na ta'an, kutoa aibu, kama afadahu al-ashyakh. Naam, aliposema hapa qalahu ash-shaykh fi surati Ghafir, na shekh wake nani? Al-Jalal al-Mahalli. Na aliposema fi surati Ghafir, wa qalu fi surati Ghafir ay fi qawlihi ta'ala wa laqad arsalna rusula min qablika minhum man qasasna alayka minhum man lam naqsus alayka. Naam, wa kallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu amemsemesha Musa bila wasitatin, bila kuwa na wasita, kwamba kuingia malaika labda Jibrili kumletea wahi, kamsemesha mubashara, taklima kumsemesha. Naam. Kaulu wa kallama Allahu Musa ay azala anhu alhijaba, Mwenyezi Mungu amemwondoshea pazia huyu Nabii Musa. Fasamia kalam Allahi, akasikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Walaysa almuradu anna Allaha kana sakitan, wala haikuwa makusudio kwamba muradi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amenyamaza. Thumma takallama, kisha ndio amesema. Lianna dhalika mustahilun ala Allah ta'ala, kwa sababu ni muhali kwa Mwenyezi Mungu kunyamaza, kama alivyosema mwenye Aqidatul Awam Said Ahmad Marzuki rahmatullah alayhi, alipokuwa anataja zile sifa za Mwenyezi Mungu asema faqudratun iradatun sam'un basar hayatun ilmun kalamun istamar. Uwezo katika sifa zake Mwenyezi Mungu, faqudratun uwezo, iradatun kutaka, faqudratun iradatun basar kuona, hayatun ana sifa ya uhai Mwenyezi Mungu, alilmu ana ilmu, kalamun istamar maneno yake yanaendelea, hakuna kunyamaza. Kama sasa hivi mimi nasema nyinyi mmekaa kimya mnanisikiliza, na kuna wakati naweza kanyamaza mimi mkasema nyinyi, au kama kawaida ya binadamu walivyo. Basi Mwenyezi Mungu kalamun istamar, maneno yake yanaendelea. Lau angekuwa amenyamaza ingekuwa basi ana mfano kama viumbe kusema alafu kunyamaza. Kwa hivyo kalamu ni istamar, na maneno yenye kuendelea. Na Nabii Musa na kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu hayakusikia maneno yake kwamba yamekuja upande mmoja, pande zote alikuwa anaisikia sauti inatoka mbele, nyuma, kuliani, kushotoni, juu, chini, ili kwamba nini, ile sauti isiwe na mfano na sauti ya kibinadamu au sauti ya kiumbe mwingine yoyote. Sauti ilikuwa inakuja kila upande inamjia, kama alivyotaja Jalaluddin al-Mahalli katika suratu Maryam, imeelezwa mle ndani ya huyu Sheikh Ahmad Sawi ndio aliotaja katika hashia yake rahmatullah alayhim. Naam, kisha akaendelea kusema taklima, qawluhu taklima masdaru muakkidu, ni masdar yenye kutilia mkazo, biqawli kallama wa innama akada, hakika si nyingine Mwenyezi Mungu ametilia mkazo hilo, raf'an lihtimali almajaz, kwa kuondosha labda kuna ihtimali ya majazi hapa, labda Mwenyezi Mungu kumsemesha Nabii Allah Musa kamsemesha kwa majazi, sio hakikia sa kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah kallama Musa bikalamihi al-azali, kwa kuwa Nabii Allah Musa amemsemesha nani, Mwenyezi Mungu amemsemesha Nabii Allah Musa maneno yake mwenyewe ya tangu ya kale. Ukiambiwa ya tangu ya kale, maana yake hayana mwanzo, kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu hana mwanzo. La awwala liwujudihi, Mwenyezi Mungu hana mwanzo uliopatikana kwake, wala akhira liwujudi, wala hakuna mwisho kupatikana kwake. Kwa hivyo min ghairi harfin wala sautin, maneno ambayo hayana herufi wala hayana sauti, wala kaifin, wala hayana kaif, namna gani akaweza kusimulia na Nabii Musa, wala ni hiswar, wala kudhibitika, wala ya'lamu Allaha illa Allah, hakuna amjuaye Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kwa hivyo kailete taklima kuondosha sasa kwamba hii si majazi, kamsemesha Nabii Musa kumsemesha, na maneno yake ni ya tangu, kama alivyosema kwenye Zubair Sheikh Ahmad bin Rasalani rahmatullah alayhi amesema kalamuhu kawasfihi alqadimi lam yuhdith almasmu'a lilkalimi, maneno yake Mwenyezi Mungu ni ya kale, wala hakuzua kile alichosikilizwa na sikilizishwa na Nabii Musa kwamba ni lam yuhdith almasmu'a lilkalimi, hakuyazua yale ambayo aliyosikilizishwa na Nabii Musa Mwenyezi Mungu yale maneno aliyosema naye hakuyazua Mwenyezi Mungu maneno yale, bali ni maneno yake Mwenyezi Mungu ya kale ya tangu. Na hii ndiyo itikadi ahli sunna wal jamaa kwamba Mwenyezi Mungu maneno yake ni ya kale, na hii Qur'ani ni katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna watu wanasema haya, hii Qur'ani imeumbwa. Kwa hivyo hii Qur'ani kwa maneno haya yote tunazungumzia hapa, Qur'ani haikuumbwa, ni maneno yake Mwenyezi Mungu ya azal, ya tangu, hayana mwanzo, kama hivyo kwa yeye hana mwanzo. Na hii Qur'ani ndiyo ya azal, imeteremshwa kwa njia ya herufi na tukaweza kusikia ili sisi tuweze kuipokea, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu hayana herufi wala hayana sauti. Tayeb. Wakallama Allahu Musa taklima, na amemsemesha Nabii Musa kumsemesha. Rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Rusulan mubashirin, rusulan anasema badalu min rusulan qablahu, hii ni badali ya rusuli tulipita mwanzo hapo kabla, ambayo hii arsalna maana wa rusulan qad qasasnahum, badalu min rusulan qablahu mubashirina ay bi thawabi man amana, wajumbe hawa ni wenye kubashiria, alikuwa wenye kubashiria kwa thawabu kwa yule man amana, aliamini. Yeyote aliyomwamini Mwenyezi Mungu akamwamini Mtume sallam, akaamini yale mambo sita yalikuwa ndani ya nguzo za imani, yani antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri min Allah ta'ala. Haya mambo sita akiwa nayo mtu huyo atayapata malipo haya, atapata bishara hii. Bishara yao ni hii kwamba atapata thawabu, yani mubashirina bithawabu, wenye kubashiria thawabu, man amana, kwa yule aliamini, wa mundhirina, na wenye kukhofisha, biliqabi, kwa mateso, kuteswa, man kafara, kwa yule ambaye aliyekufuru. Arsalnahum, tumewatumiliza hao wajumbe, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili isiwe kwa watu kwamba wao wana hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuqalu, hoja kama hiyo inasemwa baada irsali rusuli, baada kutuma wale wajumbe, ilaihim, kwa hao watu. Fayaqulu, wakasema tena hapo, rabbana, ewe Bwana wetu, laula arsalta ilaina rasula, lau ungelitutumia sisi mjumbe, fanattabia ayatika, tukafuata aya zako, wanakuna minal mu'minin, na tukawa katika waumini. Basi fabaathnahum, ili wasije katuletea hoja hiyo, fabaathnahum, tukawatumiliza, liqat'i udhrihim, kwa sababu au kwa ajili ya kukata ule udhuru wao. Hawatakuwa na hoja ya kujitetea watu siku ya Kiyama, wote wametumiliziwa wajumbe. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, aziza, ni mshindi, fi mulki, katika ufalme wake, au mwenye nguvu, hakima, mwenye hikma, fi sun'i, katika utendakazi wake. Naam. Qawluhu hujjatun ay ma'dhiratun, ni maadhira, kama ni udhuru, ya'tadhiruna biha, wakataka udhuru kwa udhuru kama huo kwamba hujatuletea mjumbe. Wasamaha Allahu hujjatan, na Mwenyezi Mungu kaita kwamba ni hujja, fadlan minhu, kwa sababu ni fadla kutoka kwake, wa karaman, na kwa sababu ya ikramu yake Mwenyezi Mungu. Fa ahlul fitrati, basi hawa watu wa fitra, wale watu ambao amepita mtume kisha pale katikati mpaka katika hakuna mjumbe aliyotumwa, watu wakakaa bila mjumbe, bila mtume. Hawa basi anasema fa ahlul fitra, hawa watu wa fitra, najuna, ni wenye kuokoka, walau badalu wa ghayyaru, hata kama wamebadilisha mambo na wakageuza mambo, wataokoka hawa. Kwa sababu nini? Hakuna mtume pale wakati wao. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa wenye kuadhibu sisi hata tutumilize mjumbe. Waqala ta'ala, pia amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, walau anna ahlaknahum bi'adhabin, lau tuliwahilikisha wao kwa adhabu, min qablu laqalu, wangesema rabbana laula arsalta ilaina rasula, Alisema wewe Mola wetu, si ungetutumia mjumbe sisi, mbona tuadhibu tu? Al-aya, hiyo aya. Wama warada, na yale yaliokuja, min taadhibi baadhi afradi min ahli fitra, kutokana na kuadhibiwa kutokana na baadhi ya mtu mmoja mmoja katika watu wa fitra. Fa ahadithu ahadi, ni ahadithi zile moja moja, la tuqawimu alqat'iyat, haziwezi kusimama na kukata moja kwa moja kwamba ndio wataadhibiwa tu, kama afadahu ashyakhuna almuhaqiqun, kama walivyotoa faida hilo mashekhe zetu wenye kuhakiki mambo rahmatullah alayhim. Tayib, baada rusuli, naam. Akisha akasema baada qawluhu baada rusuli, aliposema lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun baada rusuli, baada wale kuletwa wale wajumbe, ai wa inzalil kutubi, na kutuma vitabu na kuteremsha vitabu. Wal maana, na maana, lau lam yursilillahu rasula, lau hakutumiliza Mwenyezi Mungu mjumbe, lakana linnasi udhrun, ingekuwa kwa watu kuna udhuru, fi tarki tauhidi, katika kuacha tauhidi, kumpokesha Mwenyezi Mungu, kutokumshirikisha. Basi faqata Allahu udhrahum biirsali rusuli, Mwenyezi Mungu akakata udhuru wao kwa kutuma hawa wajumbe. Haya, ay intafat hujjatuhum wa itidharuhum baada irsali rusul, imekanyika hoja yao, imepingika maana hoja yao na udhuru wao baada ya kuwa Mwenyezi Mungu kishatuma hawa wajumbe. Wa amma qabla al-irsali, ama kabla ya kutumiliza wajumbe, fakanu yatadhiruna, walikuwa wakitaka udhuru, wataka udhuru. Fa in kunta kaifa yakunu linnasi hujjatun qabla ar-rusul, vipi ilikuwa kwa watu kuwa una hoja kabla kutumwa wajumbe? Ma qiyam al-adilla, pamoja kusoma dalili allati ambazo tadullu ala maarifati llahi wahdaniyati, zinajulisha juu ya kutambulika Mwenyezi Mungu na upweke wake. Kama kila, kama alivyosemwa, wa fi kulli shay'in lahu aya, katika kila kitu kuna alama, kitu kile kina alama. Tadullu ala annahu alwahid, kinajulisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu, alama kama ile inajulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni mpweke. Ujiba, pakajibiwa bianna Allaha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu lam yukallifna bidhalika bimujarradi alaqli, hakutukalifisha sisi kwa mujarrad wa akili tu, bal la buda min dhamimati rusuli, hapana budi mpaka kukusanya walete watume hao kati yake, allati tunabihu ala aladilla, ambazo inazundua juu ya kuonesha dalili wajumbe kama washahiduhu hadhihi alaya, na kutoa ushahidi wa hilo ni hii aya, wa qawluhu ta'ala, na neno lake mtukufu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Falidhalika, basi kwa sababu hiyo, qala ahlu sunna, wamesema ahlu sunna, inna ma'rifati llahi la tathbutu illa bishar'i khilafan lilmu'tazila. Maarifa kumjua Mwenyezi Mungu haithibiti ila kwa sheria. Huwezi kumjua Mwenyezi Mungu mpaka sheria kufikia. Ilmu ya tauhidi uisome ndio utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukae tu bila kusoma huwezi kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio akasema Mwenyezi Mungu, awwalu wajibi ala al-insani ma'rifatul ilahi bistiqani wa nutqu bi shahadatayn utubira li sihhatil imani mimman qadara. Lazima mambo haya yapatikane kwa kila Muislamu, amjue Mwenyezi Mungu kwa yakini. Huwezi kumjua bila kusoma, lazima usome. Kwa hivyo si Mwenyezi Mungu basi na yale yaliyofuatia baada hiyo shahada, malaika, wajumbe, nani, watume, vitabu, siku ya mwisho, kadari ya kheri, haya yote huwezi kujua bila kusoma. Tayib, khilafa lilmu'tazila, kundi hili linadai kwamba ni Waislamu, waona wanapingana na akida hii. Tayib, wanazala, na imeshuka, lamma suila alyahudu an nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam faankaruhu, imeshuka aya hii inakuja hii mzama walipoulizwa Mayahudi kutokana na utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faankaruhu, wao wakaukanusha, kukataa, wakajifanya hawajui.
Lakini Allahu, lakini Mwenyezi Mungu yashhadu, yani yubayinu nubuwataka, Mwenyezi Mungu yeye anaubainisha utume wako, bima anzala ilayka, kwa kile alichokiteremsha kwako, min alqur'ani almujaz, kutokana na Qur'ani ambayo yenye kuwashinda watu hawawezi kuleta mfano wake. Anzalahu, Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani hiyo multabisan biilmi, hali ya kufaana na elimu yake, ay alima bihi, yeye ni mwenye kuijua hiyo Qur'ani, au wafihi ilmu, au ndani yake kuna elimu yake. Wal malaikatu, na malaika pia, yashhadun, unashuhudia laka, kwako wewe, aidan, kwamba wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafaa billahi shahida ala dhalika, na ametosha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni shahidi jua hilo. Mayahudi waliulizwa kuhusu Mtume za salama, panasema hapa qawluhu wa nazala lamma suila alyahud, ay hina qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam lilyahudi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuambia Mayahudi, antum tashhaduna bi anni madhkurun fi kutubikum, antum tashhaduna bi anni madhkurun fi kutubikum, je, nyinyi mnashuhudia kuwa mimi nimetajwa ndani ya vitabu vyenu? Faqalu la nashhadu bidhalika, Mayahudi hao sema tushuhudie sisi kwa hilo. Wama na'lamu min basharin uhiya ilayhi ba'da Musa, wala hatujui kama kuna mtu kapelekwa wahi kwake baada toka kuondoka huyu Musa ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam. Waqila, na pamesemwa inna saila mushrikul arabi, wenye kuuliza walikuwa ni washirikina wa Kiarabu. Haithu qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam, zama waliposema kumwambia Mtume sallam, inna nas'alu lyahuda anka wa an sifatika fi kitabihim, sisi tulikuwa tunawauliza Mayahudi kutokana na wewe kujua wewe, wa an sifatika, na sifa zako, fi kitabihim, katika kitabu chao. Fazaamu, wakadai hao Mayahudi, annahum la yaarifuna, kwa kwamba wao hawakujui. Fanazalat, ikashuka hii. Wal maana, na maana, in ankaruka, wakikukanusha wewe, wakafaru bima unzila ilaika, na wakakufuru kile ambacho kimeteremshwa kwako, fakad kadhabu fima qalu, wamekadhibisha, wamesema kadhabu, faqad kadhabu, wamesema uongo, fima qalu, katika waliosema, lianna Allah yashhadu laka binubuwa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anashuhudia kwako wewe kwamba wewe kakupa utume wa risala na hii ujumbe, wa yashhadu bima anzala ilaika, na pia anashuhudia kile ambacho amekishusha kwako. Na Mwenyezi Mungu asema kwa yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua mtume ndani ya sifa za vitabu vyao, namna alivyotajwa katika Taurat na Injili, kama wanavyojua watoto wao, bali kuliko hata watoto wao. Wale watoto wao pengine mtu aone tu kwamba huyu ni mwanangu, kumbe si mwanae, lakini sifa za Mtume sallam wanazijua. Sasa zimetajwa kwamba huyu atakuwa maskini, atakuwa yatima, atakuja kuchunga wanyama mbuzi, huyu kitamfuata kivuli kiwingu kimfunike, huyu miti itakuwa inamtolea salamu, huyu bwana hakimuoni kitu ila kinamtolea salamu. Yote haya wanajua na yamewadhihirikia na wakaona. Alafu kama kaida yao Mayahudi, mambo yao ni kuhalifu. Kwa hivyo si jambo la ajabu ikiwa watu wanasoma Qur'ani na kuijua sera ya Mayahudi, basi Myahudi yoyote akitokea akifanya vitimbi, Muislamu hawezi kustaajabu naye, kwa sababu anajua huyu ndio hao waliotoka nyuma huko. Kazi yao ndio hiyo, mambo ya kuhalifu na kufanya dharau na kuwaona watu wote waliobakia sio watu, watu ni wao. Lakini Allahu, lakini Mwenyezi Mungu yashhadu, anashuhudia, yani yubayinu nabuwataka, anadhihirisha ule utume wako, bima anzala ilaika, kwa kile alichoteremsha kwako, min alqur'ani almujaz, katika hii Qur'ani ambayo yenye kuwashinda watu, watu hawawezi kupingana nao wala hawawezi kuleta mfano wake. Anzalahu multabisan biilmihi, ameiteremsha hali ya kufaana na elimu yake Mwenyezi Mungu, ay alima bihi, hali ya kuwa mwenye kuijua Qur'ani, au wa fihi ilmu, au ndani ya Qur'ani kuna elimu yake Mwenyezi Mungu. Wal malaikatu, na malaika, yashhaduna laka aidan, wanashuhudia hilo kwako vile vile. Wakafaa billahi shahida, na ametosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi ala dhalika, jua hilo.
Na walma naam, wakafa billahi shahida, na ametosha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo shahidi. Lafdhu jalala fa'ilun, hii Allah hii ni fa'il, kafa failu kafa ni failu kafa, walba'u zaida, hii wakafa billahi, ba alba'u hii ni zaida katika mambo ya tafsiri. Wa shahida halun, hali yakuwa ni shahidi ya Mwenyezi Mungu. Wa qawluhu ala dhalika ay ala sihhati nubuwatika, ya Mwenyezi Mungu inatosha kwamba ni shahidi juu ya kusihi utume wako. Wal maana anna shahadata Allahi tughnika wa takfika, kwamba ushahidi wa Mwenyezi Mungu unakutosheleza wewe na unakukwasia wewe kutosheleza. Tayib, nafikiri tufikie hapo, tutakuja kuondoka na aya iliyokuwa mbele yetu hapo, innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida. Innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida. Tutakuja kuondokea aya hiyo kesho insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.